Viongozi wa kanisa la A.C.K wamejitokeza kuyazungumzia maadili potovu miongoni mwa wachungaji kufuatia kufumaniwa kwa mchungaji mmoja wa kanisa la A.C.K sehemu ya Pumwani akiwa katika hali tata na mke wa wenyewe hotelini. Wakati huo huo, anayedaiwa kuwa mume wa mwanamke huyo leo alijitokeza kuelezea fedheha yake akidai kutomhitaji tena mkewe. Hii hapa taarifa kamili.
Siku moja baada ya mchungaji wa kanisa la A.C.K Pumwani kupatikana katika hali hiyo tata na ya aibu, na hii leo viongozi wa kanisa la A.C.K nchini wakajitokeza kulizungumzia swala hilo lililowavunja moyo waumini wa mbali na hata wa karibu.
Jambo ambalo linashughulikiwa kulingana na taratibu za kanisa.
Askofu Mkuu Eliud Wabukala amesema kwamba amefedheheshwa pakubwa na jinsi baadhi ya wachungaji wanavyoyaasi maandiko.
It's always important that we respect the word of God as given to us in the Bible. We should not, as people, change the Bible in order to suit us. The Bible is there to judge us, to correct us, and also to encourage us.
Na huku hayo yakijiri, anayetajwa kuwa mumewe mwanamke huyo aliyenaswa katika fumanizi alifika kwenye studio za KTN na kufungua moyo wake. Ijapokuwa hakutaka kutambuliwa uso wala jina kwa sababu za kibinafsi, hapa twambandika jina la Jacob Maina.
Pasta akamwambia, tafuta mahali ukomboe nyumba, nitakutumia pesa. Akamtumia 2030, 2030, ende akomboe nyumba, na akamwambia akomboe nyumba area Roasters.
Jacob ambaye ni mshiriki wa kanisa tofauti na aendalo mkewe, anadai kukimbia Roasters na kumfumania mchungaji huyo na mkewe wa kitambo aliyemtaja kama Cecilia Ngare, waliye na mtoto wa umri wa miaka 10 naye, huku kukiwa na madai ya kupanga njama ya kumwibia pesa mchungaji husika akishirikiana na Cecilia.
Na nikamuuliza mbele ya DCIO Kasarani, mimi kuna pesa yote hata ndio nilikuitisha? Akasema yeye mwenyewe mbele ya DCIO Kasarani, hata anasema, akasema kijana hakuna pesa ameniitisha.
Na je, msimamo wake kwa sasa ni upi?
Niende nipatie huyu pastor bibi yangu uzuri, ili siku yenye bibi yangu atakuja kwangu tena ku claim anything, nitaweza kujidefend.
Juhudi zetu za kumfikia mchungaji Charles Githinji ili kulizungumzia swala hili hazikufua dafu. Kwa sasa Jacob ameiacha kesi hiyo mikononi mwa polisi wa kituo cha Kasarani na uongozi wa kanisa la A.C.K kuwafikia hatma yake. Lofty Matambo,